Asante ndugu katibu mkuu kwa ujio wako, nimefarijika sana. Na kuwepo kwako haka ni faraja kwetu wanakijiji wa Munkwaya. Kwa jina najulikana kama Kiruru Sumaku. Kwa maelezo yako uliyoyatoa, umeyatoa maelezo ya kuridhisha na pia yana pingamizi, yana changamoto nyingi. Sasa mimi nitakuwa nina maswali karibu matatu. Mwanzo kabisa umeongea kuhusu swala la elimu. Wanafunzi wanasoma na wengi kweli wapo majumbani, hata walio na digrii. Kwa hali hiyo sasa, kwa upande wa CCM kushindwa kuajiri hawa watu inatueleza ina sababu kwamba ajira ni pungufu na maeneo ya kuwaweka wasomi wanaohitimu kwa kila mwaka ni ndogo. Kwa hiyo lazima hawa watu nafasi ya kuajiri wote kwa pamoja ni ngumu. Je, chama chako cha ACT kitatumia mfumo upi wa kutatua hiyo changamoto ya wanafunzi waliozagaa mitaani ambao ni wasomi? Na wewe pia umesema ni msomi ambaye umebobea. Mimi ndipo ninapokuwa na matata sasa. Kwa kuwa umekuja basi utanipa ufafanuzi ili niweze kujua na kunitatua hilo swala kwa umakini zaidi. Swali hilo ni swali la kwanza. Swala la pili, ndugu mwezeshaji, umeongea pointi moja ya kwamba watu, na umekiri kabisa kwamba sisi, mimi ninaongea kwa uwazi, lakini akiwepo mtu mwingine kuna kuwepo na vitisho, anaweza akajionyesha na akakamatwa. Je, kwa hawa wananchi waliopo sasa, kwa kuwa umefika ndo katibu, unawaasa kwa lipi? Maana hilo ndilo linalosababisha watu wanashindwa kujitokeza kwa sababu ya zile hofu, akionekana anatiwa ndani. Kwa wewe kwenye chama chako, hawa watu watakaojitokeza wajasiri kwa ujasiri ulioutoa, unawalinda kwa vipi ili wasinyanyaswe na yule na mikiki mikiki nayo wakusa? Swala la tatu. Swala la tatu ni kwamba watu wote hao umetaja majiji, lakini nitakurudisha Simiyu na yenyewe ile mwaka iliingia upinzani. Lakini ni kwa nini upinzani iliingia baada ya kuona changamoto zinakuwa nyingi kwenye nini? Kwenye CCM, na baadaye ikarudi tena CCM. Kitu ambacho kuna kitu kimoja ambacho kinatia wasiwasi hawa watu. Nyie mnaojitokeza huko mbeleni mnakuwa mnakosa ule msimamo. Leo uko hapa unatueleza huko ACT, kesho kutwa na kesho na wiki lijalo tunakusikia umehama CCM. Sasa sisi tunawaaminije sasa hawa mnaojitokeza kuwa na ujasiri wa kusimamia yale? Maana tunapotaka kuwaunga siku mbili unaanza unatuacha mtaani. Na mimi nahitaji sasa mtuthibitishie mnatulinda kwa vipi? Maana tangia tuanze hapo NCCR alichukua akawa anafuatia CCM, mwaka uliopita akaingia mtini, akaja Kafu na yeye akapotea, amekuja Chadema na yeye akapotea. Sasa hivyo hivyo vyama hivi vyenu vinakwenda vinatitia, tunakosa sasa wapi tushikamane na tupate mkombozi. Asante sana kwa maswali ya matatu.
Ningeweza kueleza mengi zaidi. Janga la ajira ambalo mimi ninaliita bomu linalosubiri kulipuka linasababishwa na uzembe wa serikali ya CCM. Hilo la kwanza. La pili, umesema wapinzani kuwa na msimamo. Mimi nakubali baadhi ya wapinzani hawana msimamo. Unamchagua leo, kesho unasikia amehamia CCM. Wakati wa mzee wetu Magufuli hapa kulikuwa na msemo maarufu sana unaitwa kuunga mkono juhudi. Yaani mtu leo mmekuja hapa juani, mmekaa muda mwingi kunisikiliza, kesho unafungulia television unaambiwa kwamba yule bwana yule tuliokaa pale juani, jua limetuchapa kwenda kumsikiliza, na yeye kaunga mkono juhudi CCM, kahamia CCM. Jambo baya sana. Kazi ya upinzani ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya mapambano, ni kazi ya msimamo. Kama una msimamo, kama huwezi mapambano, Kama huwezi kudhibiti njaa yako, kazi ya upinzani hauiwezi. Utatangatanga. Ukitanguliza tamaa mbele, CCM watakuja. Kama unataka hela, watakupa hela, utakwenda CCM. Utakwenda CCM. Ukitanguliza tamaa ya vyeo, CCM wana vyeo, watakupa vyeo, utakwenda CCM. Kazi ya upinzani haitaki tamaa. Tamaa ya fedha na tamaa ya madaraka iwe marufuku kwenye upinzani. Hivyo vitu viwili ndio sumu ya wapinzani. Kwa ukiona wanahamahama ni kwa sababu wanatanguliza mbele njaa, hakuna jingine. Walio wengi wanatanguliza njaa. Na wewe ukitaka kujua ni njaa, unaweza kumkuta mtu alikuwa hodari kweli wa kuikosoa CCM, maneno yote mabaya anasema yeye kuliko haya anayosema mimi leo hapa. Anasema CCM wezi, majambazi, hawana demokrasia, wakandamizaji. Ukitaka kujua amefuata vyeo na fedha, kesho nenda kamuulize, mzee, umehamia CCM vipi? CCM bado majambazi, wezi na wabadhirifu. Utasikia unajua, natambua jitihada zilizochukuliwa. Wizi mtupu, tamaa. Namuomba sana Mwenyezi Mungu hatujalie tusiendekeze tamaa, na ukiendekeza tamaa, machozi ya bibi zetu hawa, bibi zetu hawa wamenisubiri mchana wa jua kali. Leo wakinisikia nimehamia CCM, si watanilaani hawa? Wewe watazame wengi, mwisho wao unakuwa sio mzuri. Haiwezekani wewe ufanye kazi isiyompendeza Mungu, kazi ya uongo, kazi ya ulaghai, na Mwenyezi Mungu akakufungulia baraka. Lazima mbele utalipwa unachostahili. Sisi ACT Wazalendo tunawaahidi tutaleta wagombea wenye msimamo, lakini na nyinyi wenyewe si mnajuana hapa kijijini, si mnajuana eh? Anayefaa si mnamjua, mwenye msimamo mnamjua. Sisi tutajitahidi kuleta wagombea wazuri, na mimi mwenyewe naihusia nafsi yangu na namuomba Mwenyezi Mungu, hii kazi tunayowakalisha watu juani, asubuhi, mchana, jioni, wengine tunafanya nao vikao mpaka usiku, Mwenyezi Mungu aniepushe na janga la kwenda CCM. Maanake itakuwa ni janga kubwa sana. Siwezi mimi kuzunguka maeneo yote haya na baadaye mnisikie nimekwenda wapi CCM. Na nikija itabidi mniulize, mzee, wewe ndio uliosema wanazembea kwenye afya, wanazembea kwenye barabara, wanazembea kwenye kila kitu. Kwa hiyo saa hizi ndio wanajenga. La tatu, umesema hofu, watu wanaoga, watu wanatishwa. Na nimeelezwa hapa kwamba hata hapa vitisho vipo. Vijana wakisimama imara, wengine wanatikiswa tikiswa hivi. Ndio maana tunakuja chini, tunakuja vijijini kutoa hofu. Sababu akija katibu mkuu si analindwa au sio? Si katibu mkuu bwana anafanya nini? Analindwa, ana cheo. Yale maneno anayasema nani? Katibu mkuu. Na ninaondoka nayo yale mlionieleza. Nimeelezwa mengi tu. Nimeambiwa hapa AMCOS, chama cha ushirika, wanaleta habari za uchama, usipokuwa CCM upate nafasi. Uongo kweli? Mmesema wenyewe baadhi ya maeneo hayana madaraja, hakuna kivuko. Uongo kweli?
Wenyewe mmesema barabara mbovu, uongo kweli? Wenyewe mmesema madawati hapo ya kutosha, uongo kweli? Mmesema zahanati hazina madawa ya kutosha, uongo kweli? Mmeniambia wenyewe na waandishi wanasema wataenda kusema, lakini wengine wangeogopa kusema kwa hofu. Lakini chama chetu kimeweka utaratibu mzuri. Yule ambaye atapata msukosuko wowote au shida, chama lazima kimsaidie. Sio huku mnaeneza chama alafu mnawaacha. Hapana, ni lazima tumsaidie. Sio unamwacha mtu anaenda polisi mwenyewe, mahakamani mwenyewe. Tunao wanasheria. Na bahati mzuri kwenye msafara huu tunaye katibu wa haki za binadamu. Simama wakuone, makofi kwake. Hatukuanzisha cheo hiki kwa bahati mbaya. Tunajua hii nchi haizingatii haki za nini? Za binadamu. Na mtu akikandamizwa hakuna kwa kutetea. Na huyu bwana Mketo njoo kapata nafasi hiyo sio kwa bahati mbaya. Huyu ni mpambanaji wa miaka mingi kwenye upinzani. 2019 bwana Mketo alikuwa chama cha wananchi CUF, na hakuwa kiongozi mdogo, alikuwa kiongozi mkubwa wa kitaifa. Alipoona Maalim Seif Sharif Hamad, katibu mkuu wa CUF, amenyang'anywa chama chake, akahamia ACT, na yeye akahamia ACT Wazalendo. Makofi kwa Mketo. Na kutokana na mchango wa hao akina Mketo, leo hii ACT Wazalendo ukienda Zanzibar ni chama cha pili kwa ukubwa, kinastahili kuwa cha kwanza. Ni dhuluma tu kimewekwa namba 2. Katiba ya Zanzibar inasema rais akitoka CCM, makamu wa rais wa kwanza atoke chama cha pili. Ni marufuku kutawala chama hiki kimoja. Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar anatoka chama hiki, lakini ni kwa sababu ya mchango wa kina nani? Akina Mketo walipojiunga na chama chetu. Kwa hiyo bwana Mketo yuko pale makao makuu, kazi yake ni kuangalia polisi gani, hakimu gani, kiongozi gani, mtendaji gani anakandamiza raia.